Serikali alitoa namna ambazo halmashauri zetu zinakusanya na kutumia mapato kutokana na shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya. Wampembe mnafanya shughuli za uvuvi, na kwa hivyo serikali imekuwa inakusanya mapato mbalimbali kutokana na shughuli za uvuvi ambazo mnazifanya. Wampembe mnafanya shughuli mbalimbali za kilimo, na kwa hivyo serikali imekuwa inakusanya ushuru, mapato mengine kutokana na shughuli ambazo mnazifanya. Kwa hivyo, kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu, mkaguzi na mdhibiti wa serikali anayo haki na nguvu ya kisheria ya kuyakagua mapato hayo na kuhakikisha kwamba matumizi yake yamefanywa kwa mujibu wa sheria. Halmashauri ya Nkasi ni halmashauri miongoni mwa halmashauri ambazo zimepata hati chafu baada ya kukaguliwa na mdhibiti na mkaguzi wa halmashauri. Hati chafu maana yake ni kwamba kuna matumizi ya fedha yanayofanywa kinyume cha sheria. Fedha na ushuru ambao unakusanywa kwenye shughuli za uvuvi zinatumikwa na kuibwa na watu walioko serikalini. Diwani ameeleza hapa, mna upungufu wa watumishi, mna upungufu wa miundombinu mbalimbali ya kijamii, lakini fedha ambazo zinakusanywa zilipaswa zitumike katika kuboresha miundombinu mbalimbali ya afya, ya shule na mahitaji mengine ya wananchi, kujenga vituo vya polisi kwa ajili ya usalama ambayo amezungumza hapa Mheshimiwa Diwani. Fedha ambazo zinakusanywa, wahuni wachache kwenye halmashauri ya wilaya ya Nkasi wamekuwa wanazitumia vibaya. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, kwa mujibu wa ripoti ya CAG, watu wa halmashauri wakiwa na kuja kukusanya ushuru kwenu, wana mashine wanakuja nazo zinaitwa posi, tunazifahamu zile wanatumia kukusanyia ushuru, sio? Wote tunazifahamu. Kwa mujibu wa sheria ya fedha, mashine zile zinapaswa kuunganishwa na akaunti ya benki ya halmashauri. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG, wilaya ya Nkasi, wataalamu wanaokusanya ushuru walizizima mashine zile kwa siku 66. Maana yake ni nini? Risiti unaokatiwa na fedha unaokusanywa haikuonekana kwenye benki. Kwa zilikuwa ni fedha zao mifukoni mwao. Jumla ya milioni 153 za wilaya ya Nkasi zilibaki mikononi mwa wakusanya ushuru wa halmashauri ya Nkasi, hazikuonekana benki. Fedha hizo zingeweza kutoa huduma mbalimbali za wananchi wa Nkasi. Milioni 150 ni fedha nyingi. Mngeweza kununua madawati, mngeweza kujenga shule, mngeweza kuhudumia vitu mbalimbali katika eneo lenu. Lakini 150 milioni za watu wa Nkasi zinazokusanywa kwenye shughuli za uvuvi, watu wa halmashauri wakiongozwa na mkuu wa wilaya Lijualikali wameweka mdomoni fedha hizo za wananchi. Kwa Chadema tunapoomba ridhaa ya kuchagua madiwani mwaka 2023, tunaomba ridhaa ya kwenda kusafisha wezi katika halmashauri yenu ya wilaya ya Nkasi. Na ndio maana kwa mujibu wa sheria yetu, chombo cha juu cha kufanya maamuzi ya matumizi ya fedha kwenye halmashauri ni baraza la madiwani. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG, zaidi ya milioni 535 za Nkasi zilitumika bila baraka za baraza la madiwani. Milioni 535 za Nkasi, fedha ambazo ni ushuru wenu. Baraza la madiwani la Nkasi kwa shinikizo la mkuu wa wilaya Lijualikali, milioni 535 zilitumika bila kuidhinishwa, zilitumika kinyume cha utaratibu wa kisheria, kwa sababu anaipitisha bajeti ya halmashauri, chombo cha juu cha maamuzi ni baraza la madiwani. Na ndio maana kwa miaka yote Chadema tunataka katiba mpya ambayo baraza la madiwani litakuwa na nguvu kuliko mkuu wa wilaya. Baraza la madiwani litakuwa na nguvu ya kumwajiri mkurugenzi wa halmashauri, tofauti na walivyo sasa. Baraza la madiwani halina meno na nguvu ya kisheria kumdhibiti mkurugenzi. Ndio maana wizi wa fedha hizi unajitokeza katika maeneo yetu. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG, zaidi ya milioni 329 zilitumika bila idhini ya bodi ya halmashauri.
Iko bodi ya halmashauri inayoundwa na wakuu wa idara ambayo inapaswa kuidhinisha matumizi ya fedha mbalimbali ya miradi ya maendeleo, ya shule na kadhalika. Fedha hizi zote zilitumika, ziliidhinishwa kufanya miradi mbalimbali bila idhini ya bodi. Kwa mujibu wa sheria, bodi inapaswa kuidhinisha matumizi mbalimbali ya fedha kwa ajili ya miradi hiyo. Ni kwa sababu hiyo Chadema tumefika. Tunaomba mtuunge mkono, muungane na chama chetu, mjisajili kidijitali, tuwe na taasisi kubwa. Itakapofika 2024 tutawafukuza hawa CCM pamoja na makopo yao pale halmashauri. Tukishakwisha kuwaondoa, tukishawaondoa Chama cha Mapinduzi halmashauri, maana yake ni kwamba tutadhibiti upotevu wa fedha zote ambazo nimezitaja hapa. Kwa ndugu zangu, tunaombeni sana. Hapa tunao mawakala ambao wanasajili wanachama kidijitali, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Kajisajili kuwa mwanachama wa Chadema, uwe kiongozi wa Chadema baada ya uchaguzi, kiongozi wa tawi, kiongozi wa kata, na hatimaye tupate viongozi wa wilaya, ili tuwe na taasisi imara ambayo itaweza kusimamia serikali.